Imempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza pamoja, linaitwa nguvu ya usiku wa manane. Nguvu ya usiku wa manane. Wangapi ameshaamka usiku wa manane? Usiku wa manane unaanzia saa ngapi? Saa 6, si ndio? Wangapi ameshaenda disco? Siogope kusema. Haleluya. Lakini Bwana Yesu amewatoa huko. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekaa kimya lakini wameenda. Disco walianza saa 3. Disco inaanza saa ngapi? Eh? Saa 3 tuende disco bwana. Eti tunaenda disco saa ngapi? Disco unaenda kwenye usiku wa manane. Kwa nini? Kwa nini disco ukipiga saa 12 aliendi vizuri? Hupati watu. Kwa nini? Eh? Kwa nini wachawi hawaendi kuroga saa 2 usiku? Kwa nini wachawi hawaoge mchana? Kwa nini wachawi wanasubiri mpaka saa 6 usiku? Usiku wa manane ndio waenda kuroga. Kwa nini? Ina maana kuna kitu katika maisha ya mwanadamu. Leo nilikuwa natafakari asubuhi nikajiuliza, hivi kwani siku mchana unaisha saa ngapi kawaida? Katika hali ya kawaida saa 12 jioni, saa 1, si ndio? Kwa nini saa zinaanza saa 6 usiku? Umesha kutafakari? Yaani saa 1 ya kizungu inaanza saa 7 usiku, si mnajua? Ndio inaitwa 1 24 00 masani saa 6 usiku. Sijui mna habari hiyo? Ukienda katika mfumo wa masaa 24. Kwa nini? Kwa nini wasiwe saa 1 mpaka saa 12 mchana jua lipo, si ndio? Saa 12 mpaka saa 1 asubuhi usiku giza limeisha. Kwa nini waliweka system tukasema saa 6 usiku? Ina maana kuna kitu katika ulimwengu wa roho unaitwa usiku wa manane. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, nataka kuongea kuhusu nguvu ya usiku wa manane. Nataka uelewe vizuri kwa sababu itakusaidia kitu fulani kuanzia leo. Naomba nisome kuanzia sura ya kwanza. Nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliumba, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa kumbe nchi ilianza na giza. Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema na iwe nuru. Kwa kulikuwa na giza. Ile nuru ilipotokea ilikuwa ni saa 6, saa 5 na dakika 59. Ilipofika 6 kamili ile nuru ikaanza kutokea. Ilipofika asubuhi nuru ikawa kubwa. Na Mungu aliposema iwe nuru ikatokea nuru. Lakini pia tukiangalia katika maandiko, kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari ule wa 14, nataka tuongee kuhusu usiku wa manane. Kuna nini? Kuna kitu nataka ujifunze kuhusu usiku wa manane. Nitakufundisha kitu fulani kuhusu nguvu ya usiku wa manane kuanzia saa 6 usiku. 11 mstari wa 4. Sikiza kwa makini. Sikiza, anasema Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite katika Misri, na wazaliwa wa kwanza wote wa nchi wa Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyu kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Ndipo kutakuwepo kilio kikuu katika nchi yote ya Misri. Kwa nini Mungu aliamua kupiga wa Misri saa 6 usiku? Kuanzia saa 6 mpaka saa 9, saa 8. Kwa nini? Kwa nini hakupiga mchana? Kuna jambo katika usiku wa manane ambao natamani sana uweze kujifunza ili kutoe. Tuangalie pia katika Kutoka 12:29, pale pale mbele kidogo, anasemaje? Anasema hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote wa nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi kitini cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Usiku wa manane, usiku wa manane, kuna jambo linatokea katika maisha ya binadamu inapofika usiku wa manane. Mengine yote yanafanyika kuwa ni jambo la kawaida. Ngoja nikwambie kitu. Usiku wa manane wachawi ndio wanakutana. Kuna mtu ameshakuwa mchawi hapa? Usiogope. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, wachawi wanakutana usiku wa manane, saa 6, saa 8, muda mzuri sana. Saa 9 wanaanza kusafiri.
Wanageuza. Wakichelewa sana wanakamata asubuhi. Ndio maana mida ile saa 8 mpaka saa 6 mpaka saa 9 ndio muda unaweza kupaa na nyungo zao zile kama maisha. Umesha kuona unapaa? Hamjawahi kuona? Basi siku moja tutaangusha mchawi hapa. Ngoja ajaribu kusogea tu. Kwenye huduma nyingine huko nyuma tuliangusha mchawi mmoja alikuwa anapita. Tukamkuta uchi asubuhi. Kwa hiyo ikawa ikatusaidia kukuza injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mchawi haruhusiwi kugusa mahali ulipo. Hana mamlaka kama hayo. Kwa hiyo wachawi vikao vyao vinaanza saa 6 usiku. Wanasema tukamtafune dada huyu. Kikao kinakaa kama kikao kama hiki. Wanapanga leo mtoto wa fulani tunaenda kufanya nini? Kumla. Leo tuendeni makaburini tukale nyama za watu ambao hawajaombewa. Kwa vikao vya usiku, yule binti analinga sana, naomba nimlete kwenu. Umeleta nini? Kanga yake hii hapa. Unashangaa usiku unaweseka tu. Unaamka asubuhi umechoka, mara mguu mara tumbo. Haupo. Ile ndoa naona jamaa wanafurahia sana. Watema shida. Unashangaa asubuhi mnaamka mnaanza kupigana. Yule binti anataka kuolewa, asiolewe. Nashangaa mwanaume alikuwa ameshatoa mpaka mahali. Mpaka kesho. Ndivyo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Kuna jambo linatokea kati ya saa 6 mpaka saa 9. Wewe unapoamka asubuhi, Baba nakushukuru. Katika watu washapiga mahesabu, wameshahesabu mpaka hesabu, wameshaondoka. Usiku wa manane kuna siri imejificha kama Mkristo unatakiwa uijue, ambayo itakusaidia kutoka. Kuna maombi ukiyaomba kawaida hayaishi, hata ufunge. Naomba nikuthibitishie, unapoamua kwenda kuyaomba kuanzia saa 6 usiku, kuna kitu kinatikiswa katika ulimwengu wa roho. Hata watoto wa mama mdogo ukikaa nao, unajua watoto wa mama mdogo, si unajua wanaposema watoto wa mama mdogo? Wanakuambia bwana, wanasema lile jini, majini yao yale. Ikifika saa 8 8 hivi ukiliomba mambo yananyoka. Kwa wengi wanaamka saa 7 saa 8 usiku. Kuna muda fulani usiku wanasema kuna utulivu. Hiyo ni mawazo yao. Lakini mimi naomba nikupe taarifa kwenye Biblia kwamba kuna umuhimu kama Mkristo kujua umuhimu wa usiku wa manane. Hebu tuangalie kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 3. Waamuzi 16 mstari ule wa 3 ili tuweze kuelewa kidogo. Waamuzi ni baada ya Mambo ya Nyakati na ni kabla ya baada ya wafalme tu, kabla ya wafalme, kwa sababu wana wa Israeli baada ya kuwa wametaka waanze sasa kuwa wanaongozwa na watu tofauti kidogo, ndipo katokea watu wanaitwa Waamuzi ambao walikuwa wanajaribu kuamua kwa ajili ya taifa la Israel baada ya kuwa muda fulani kipindi ambacho kwa kimya sana. Kwa hiyo unakutana mtu anaitwa Samson ambaye usiku wa manane alienda kuangusha mlango mzima wa mji akaubeba. Swali nataka kujua, nataka tujue swali la msingi ambalo unatakiwa ulielewe sana kwenye maisha yako ni kwa nini usiku wa manane? Kwa nini sio mchana? Kwa nini sio jioni saa 3? Kwa nini naenda usiku wa manane? Ngoja nikwambie kitu. Hata popo hawatembei mchana, wanatembea usiku wa manane. Hata watu ambao wanafanya, ukisoma katika mtandao, tulikuwa naangalia juzi katika mtandao wa internet, kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9 watu wengi wanaingia kuangalia pornography katika dunia nzima. Yaani kule ambako unakuta, unajua dunia iko kwingine mchana kwingine usiku, sijui unanielewa. Kwa uzinzi wa first class unafanyika saa 6 mpaka saa 9 usiku. Ndio wakati ulimwengu wa roho unafumuka. Majini na mapepo yanatembea mtaani usiku wa manane, wakati watu wameshalala. Angalia, tusome kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 3. Anasema basi Samson akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishikilia milango ya mji na mimo yake, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika begani, akavichukua hata kilele cha mlima unaokwenda Hebron. Kuna nguvu ambayo inatokea katika maisha ya wanadamu katika usiku wa manane. Bwana Yesu ametoa mifano miwili mizuri kuhusu usiku wa manane. Mfano wa kwanza ni wanawali 10. Akaongea iliposika usiku wa manane, wale waliokuwa wana taa wakaomba mafuta kwa wenzao. Lakini pia Bwana Yesu kitabu cha Mathayo 13:25 ameongelea kuhusu usiku wa manane.
Anasema watu walipolala, rika maseke darebosha, watu walipolala ndipo adui akaja. Ngoja nikwambie, ndoto ambazo zinapata katika maisha ya watu ambazo ni mbaya za kufukuzwa na majinamizi, mapepo, ni usiku wa manane. Huwezi kupata ndoto mbaya muda wa kawaida, labda tu Mungu anataka kufunulia kitu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho shetani na serikali yake wanaanza kufanya kazi saa 6 usiku. Ndipo vitabu vinafunguliwa, ndipo ajenda zinazinduliwa, ndipo majina ya watu yanapelekwa, ndipo roho za watu zinapelekwa, ndipo mauti yanapopangwa. Usiku wa manane. Katika maandiko Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 inasema, ilipofika usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiimba, milango ile ya gereza ikafanya nini? Kuna nguvu ya ajabu ambayo inatembea katika usiku wa manane. Ulimwengu wote, ukichukulia ulimwengu wa roho ambao Mungu anauongoza Yesu Kristo, na ulimwengu wa adui ambaye hatuwezi kumfananisha mjinga tu fulani. Ulimwengu wa adui mchana unakuwa na akili. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana ukiwa umechoka, usifanye maamuzi katika maisha yako. Never. Ukishaona usiku umeanza kusinzia sinzia, nenda kalale. Utafanya kituko ambacho huwezi kukielewa. Njia nzuri, fanya maamuzi ukiwa na akili timamu, kwa sababu ukishaanza kupoteza akili ndio shetani anakuja wengi kukushawishi ufanye maamuzi. Sasa naomba niende kwenye somo la msingi. Ukiwa na jambo kwenye maisha yako, kuna wakati unapitia mgumu, unahitaji ndoa kwenye maisha, unahitaji mke mwema kwenye maisha, unahitaji mume mwema kwenye maisha, unahitaji kuanza biashara ambayo itakuwa na mwelekeo kwenye maisha. Jifunze kupanga wakati wa usiku wa manane. Ukisha amka usiku wa manane, wakati kumetulia, kaa pembeni ya kitanda chako au piga magoti. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mkono wako wa muujiza utokee. Ninaomba kwa ajili ya jambo ili liweze kufanyika. E Mungu, nikumbuke katika jina la Yesu. Baba, namimina moyo wangu, lia mbele za Bwana, usichoke, usione aibu kumlilia Mungu. Ngoja nikwambie ndio Baba, una tatizo. Mtu ambaye alii katika maombi ni mtu mjinga, lakini Mkristo ambaye anajijua, au kama shida imekupata, labda hujapata shida, lakini kama kweli umepita kwenye shida nzito, utalia. Na unapolia mbele za Mungu unaondoa kilio kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhindwa kulia mbele za Mungu ni kwamba utalia kwenye maisha. Ni sawasawa katika hali ya kawaida, ni lazima uwe na maana. Sema huyu mtu katika maandiko yote wakamlilia Bwana. E Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, utufanye nini? Uturehemu, tusaidie. Wakalia kwa usiku wa namna hiyo, mlilie Mungu. Naomba nikwambie, utashangaa. Wanasema kuna level mbili. Kuna level ya siku 3. Ukiona mambo yamegoma, switch kwenye level ya siku 7, yani kwenye nafasi ya siku 7. Ukiona imegoma, hakuna mkate kama chai ilivyokuwa rahisi kwa mkate iliyo ngumu katika siku 21. Kila saa 6 usiku mpaka saa 7 lilia lile jambo mbele za Mungu. Naomba nikwambie, ndani ya siku 21 majibu. Hakuna litakalokuwa gumu. Kila jambo utakaloliomba, naomba nikwambie, ndani ya siku 21 lazima majibu yatokee. Hiyo ndio siri na nguvu imejificha. Ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba ufalme wa mbinguni, kuna siri za ufalme wa mbinguni. Usipozijua utakuwa mtu wa kubangaiza kila siku. Niombee, niombee, mpendwa, mambo magumu. Nimeanza la kwanza limegoma, la pili limegoma, nisijui nini kinakwenda huko. Naomba nikwambie, amua kuchukua hatua ya kujua maana ya usiku wa manane. Paulo na Sila walijua siri. Baba, tunakuabudu. Amka usiku wa manane, imba. Kama unakaa na watu basi hata imba kwa moyo. Ngoja nikwambie, siku hizi kuna kitu kinaitwa kuguna. Unajua kuguna? Wangapi wanajua? Umeshasikia mtu analia hivyo? Mnajua? Bora mtu analia ha kuliko mtu analia. Sijui mnanielewa ninachokisema. Kuna kitu unaimba kwa Bwana katika jina la Yesu. Unamtukuza Mungu. Ngoja nikwambie, usije ukaenda kwa Mungu unasema Baba na shida hii, Baba nahitaji mkate huu. Hatuendi hivyo wapendwa. Unaenda kwa Mungu kwa sifa kwanza. Anasema ingieni nyumbani mwake kwa nini? Kwa shukrani. Na ingieni nyumbani mwake kwa nini? Kwa sifa. Anza kumshukuru Mungu kwamba Baba nakushukuru umenipa uzima. Nina macho, nina miguu, nina masikio, nina mdomo. Mbona kitu chema hicho? Kwani kitu kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawana. Nashukuru nina uzima.
Unaimba kawimbo kidogo kumtukuza Mungu, alafu sasa ingia magotini. After uone kama kuna mbingu au kuna mjinga anaweza kuzuia maombi yako. Hakuna jambo litakalokuwa gumu kwako. Yesu akasema kwamba na hakuna jambo litakaloshindikana kwenu. Lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu litafanyika. Lakini shetani anaficha funguo. Watu ukifika saa 6 usiku ukimwambia amka, ndio kwanza anavuta blanketi. Unajua baridi ya Dodoma? Wangapi wanaijua? Sio nzuri sana. Mimi kuna wakati nilikuwa napitia, natoka kule chumbani, nyumbani, nakuja kanisani saa 6 usiku. Baba, kwa jina la Yesu. Na naomba nikwambie, maombi yoyote ambayo nimewahi kuomba kuanzia saa 6 mpaka saa 9 usiku yamejibiwa 100% siku ya pili yake. Mungu ni mwaminifu, ila hatujui namna ya kwenda na Mungu. Ukijua namna ya kutembea na Mungu utajua siri zilizojificha. Biblia inasema kwamba nyinyi ni watu wa maana sana mbele za Mungu. Ngoja nikwambie, hata kama ungekuwa peke yako duniani ambao umetenda dhambi, Yesu Kristo angekuja. Kwa wewe ni mtu wa thamani katika ufalme wa mbinguni kuliko chochote. Malaika wa Bwana katika muda ambao unawaendea usiku wa manane wanakuja kukaa pamoja na wewe. Naomba uchukue katika yote niliyoongea, chukua mambo matatu. La kwanza, nimeongea kuhusu Zaburi ya 37. Nimekuomba ukisikia mambo yanatoka madhabahuni, nikwambie kusikiza ujue, chukua Zaburi ya 37. Unapokuwa na jambo unataka kuliomba, usiliombe. Ngoja nikwambie, kuna watu wanasema hivi, huyu dada alikuwa ameniudhi, si ndio? Mungu atakulani, atakulani, nakwambia utalanika. Mimi nimesema, unaenda usiku, Baba naomba ulaanike, naomba mpendwa, tuombe hivyo. Ndio kwanza utamkuta anaolewa, ndio kwanza utamkuta anafungua duka, ndio kwanza anafungua. Mungu haendi hivyo. Mungu sio atembei katika namna hiyo. Biblia haijasema ulaani watu, hakuna mstari uliokuruhusu hivyo, haupo. Au mimi nasimama hapa, mimi namtoa fungu la 10 na walaani wote. Wewe Biblia haijasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mawazo yangu mimi sio Mungu. Kwani ningekuwa mimi ndio Mungu singeua watu wote duniani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema na Mungu ni wa huruma. Hakuna mwanadamu anaweza kulani wewe kwanza. Hajazaliwa bado. Kama unamwamini Kristo, hayupo. Hiyo laana namrudia mwenyewe. Na usikubali mtu akomee na kulani. Mwambie utalanika wewe. Na umjibu hapo hapo, usimcheleweshe. Kwa sababu watu wanaongea vitu ambavyo havipo. Kwa unapoenda mbele za Mungu lazima usome neno. Nimekwambia kwa njia rahisi ili kurahisisha maisha wakati unaenda kujipanga kusoma Biblia zaidi. Zaburi ya 37, tulia nayo. After pigia mstari ile mambo yanahusika na wewe. Hili nafikiri ndio mimi naitaka hili. Anasema Mungu hataacha kumpa mwenye haki matarajio ya moyo wake. Matarajio ya mwenye haki hayatakatiliwa mbali. Mungu atathibitisha kile alichokisema juu yako. Kwa nimekwambia la kwanza, kumbuka Mungu anaombwa kwa sababu ya ahadi zake. Mungu haombi kwa sababu umetaka wewe, sio mataka ya mwanadamu. Tunaomba sawa sawa na mapenzi. Kuomba mapenzi yake maana yake nini? Maana yake kitu ambacho kimeahidiwa humu ndicho Mungu anachofanya, sio kitu ambacho umejisikia kuomba, sio kitu ambacho umejisikia kutaka. Hivi basi watoto walikuwa na laana, wote walikuwa wamekufa. Lakini ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanapatikana wapi? Kwenye neno lake. Ndiko tunakojifunza. La pili, utakapokuwa umeamua kuanza kuomba usiku wa manane, antena zako ziwe tayari kupokea. Antena ni nini? Antena ni kukumbuka ndoto. Mwambie Baba, napolala sasa baada ya maombi, naomba uongee na mimi. Ukiona umepata ndoto uelewi, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anatembea katika mafuta akusaidia kutafsiri. Lakini pia muulize Roho Mtakatifu. Ukiona umekwama, njoo kanisani, tutakupa tafsiri. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ndio hiyo. Ila nataka uwe makini, ndoto yako usimwambie kila mtu. Hakuna kitu kibaya. Kumbe huyu dada ndo ananiroga. Mungu akuepushe mbali na mtu mate chini sawa. Alafu naenda kumwambia jana usiku nimeota eti watu watatu wananikandamiza kitandani. Jamani pole, tutaliombea. Kumbe mwenyewe ndio mwanzo atafanya nini? Atafanya nini? Atatafuta tena, anataka kutafuta uchawi hata Sumbawanga. Anajua kumbe ameanza kujua. Wanakushughulikia vizuri. Kuwa makini unamwambia nani habari zako. Kuwa makini unamwambia nani habari zako. Kamuulize Yusufu. Yusufu aliota ndoto, akaenda kuambia ndugu zake, mimi nitakuwa mtu mkubwa. Wakataka kufanya nini?
Kumuua. Wanadamu hawako hivyo. Hakuna rafiki duniani isipokuwa Yesu. Rafiki wa kweli ni nani? Yesu. Hawezi kuwa mpitini. Watu wengi ni wanafiki kupita kiasi. Kwa usidanganyike. Jitahidi kuweza kuficha mambo yako mengine. Kama unaona umekwama, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kujua kusaidia. Lakini usifanye makosa. Kwa nimekwambia la kwanza, kumbuka ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu nimekwambia kitabu cha Zaburi ya ngapi? Hata kama unakuwa una chochote basi nenda tafuta Biblia. Hapa kanisani kuna Biblia muda wote. Njoo soma. Tafakari Mungu. La pili, hakikisha unaanza maombi ya saa 6. Andika maombi yako kama nzuri, unaandika. Haya maombi ya saa 6 usiku. Ndugu yangu, hizi siku 10 wacha nisilale saa 1 usiku, lakini najua Mungu akinijibu, napaa. Biashara unakuta imekamatwa na watu. Kuna watu wamevamia biashara. Amka saa 6 usiku. Wenyewe wanaanza vikao vyao kuvamia biashara yako na watwanga. Kwa jina la Yesu. Kabla hawajajua umemaliza. La nne, la tatu, la nne. La tatu. Kumbuka Zaburi ya 35. Kama hujui kuomba vizuri na ni maombi ya vita, kumbuka Zaburi ya 35. Itakusaidia kuomba maombi ya vita kuelewa. Kwa sababu unaweza kuwa unaomba unakosea. Zaburi ya 35 ina misingi ya nguvu ya maombi ya vita. Mwisho, Mungu akikutendea jambo lolote, kumbuka kwenda kutoa ushuhuda. Kama ulimwomba Mungu saa 6 usiku, usiache kukaa na ushuhuda. Ushuhuda, Mungu anafanya vitu kwako, sio anataka ukae navyo, sio ufurahie tu, mimi napenda kumshukuru Mungu nimekaa. Ukae nao mpendwa, ushuhuda unaenda kushuhudia kanisani. Jamani, nimemuona Mungu. Nilikuwa na tatizo gumu, ugonjwa ulikuwa umenikamata, watoto walikuwa hawaji. Nimeomba Mungu saa 6 usiku na nimeona Mungu akinipa ujauzito. Usimwonee aibu mwanadamu, mshuhudie Mungu matendo makuu, ila usishuhudie nusu na robo. Kuna watu waongo, hajapata hata kazi. Namshukuru Mungu, niliapply kazi, sasa nasubiri majibu, lakini najua nimepata. Haleluya. Wewe mwizi, kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Subiri. Kwa nini subiri? Si muujiza utatokea tu, kwa nini unachelewa? Wewe mume umempata mtu amekutongoza tu, anasema nitakuoa, tunaanza kutoa ushuhuda. Hakika Mungu ananipa huyu mume ni wa kwangu. Wewe hatuendi hivyo, utakaoambiwa watakuloga. Subiri, ndoa itakuja, utakuja kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa. Kwa jitahidi kuwa nalo hilo jambo, msubiri Mungu akishalifanya, njoo shuhudia matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo katika ulimwengu wa roho, ukimwona mtu anaitwa Esther kwenye maandiko, mwanamke ambaye alikuwa ni binti, baba yake na mama yake wamekufa, alikuwa yatima na maskini, akawa na mjomba wake naye alikuwa ni mlinzi katika nyumba ya mfalme. Mungu akamuinua Esther kutoka kwenye yatima na umaskini, akamketisha kuwa malkia. Mungu yule yule, ile ile nguvu iliyomuinua Esther ipo duniani bado, haijaondoka. Kulikuwa na mtu anaitwa Naomi na mwingine anaitwa Ruth. Naomi alifiwa na mume na wame zake, na alikuwa juu afanyeje, na Ruth walikuwa pamoja. Neema ya Mungu ikampeleka akaolewa na mtu ambaye alikuwa kama baba yake, akamtunza vizuri na akampenda kupita kiasi. Ile roho iliyomuinua Naomi, iliyomuinua Ruth, iko bado duniani. Ukiomba kwa Mungu, Mungu anafanya. Kulikuwa na mtu alikuwa na tatizo la kutoka damu kwa miaka 12, akagusa vazi la Yesu. Leo bado kuna vazi la Yesu, ukiomba unapata. Ukiona chochote kimeandikwa katika Biblia hii na kimefanyika, ile ni roho Mtakatifu ndo anaifanya, sio mtu. Na kwa sababu anafanya, yule Roho Mtakatifu alifanya kwenye maandiko hayo bado yupo, ila namna gani unaomba ndio ina maana kubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jioni leo tunaenda kujiungamanisha kwa ajili ya kwenda kushiriki ibada maalum ya meza ya Bwana.
Na tunapokuwa tunaenda kwa ajili ya ibada ya meza ya Bwana, ninatamani mambo matatu ya bebe. Baba, nahitaji kutengeneza maisha yangu upya. Kuanzia leo, kwa ajili ya ishu yangu ile, nitaamka saa 6 usiku kuomba. Ninaomba roho ya nguvu kwa ajili hiyo. Unaweza kuwa unataka, lakini nafika saa 7 usiku unashangaa umeamka saa 11 asubuhi. Nimepitiliza. Inafika saa 6 usiku unaamka kwenda kuomba, unashangaa usingizi wa ajabu, unalala kwenye kiti pale unaomba. Lakini unapoenda kumwomba Mungu jioni leo, ni kwamba Mungu atafanya kwa sababu anakuachilia Roho Mtakatifu. Anasema sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa nini? Kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Mambo mengi na mafanikio makubwa katika maisha ya Mkristo au maisha ya kiroho yanatokana na Roho Mtakatifu, sio kwa uweza wa mtu, wala sio kwa nguvu ya mtu, wala sio kwa maarifa ya mtu, ila kwa uweza wa Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kutenda kwenye maisha yako. Naomba jioni leo tuweze kwenda kusimama pamoja, na tutaenda kuimba wimbo wa damu ya Yesu inaonena mema, na baada ya hapo tutaenda kushiriki pamoja ile meza ya Bwana, ambapo tutakuwa na maombi makubwa ya mtizamo wa aina tatu tofauti ili kutupeleka mbele za Mungu aliye hai. Kwa naomba tafadhali, unapoinuka, chukua dakika chache kuomba msamaha mbele za Mungu. Mwambie Mungu nitakase, Mungu nihurumie. Na baadaye tutaenda kwenye maombi maalum ya ibada ya jioni ya leo kwa ajili ya kuomba damu ya Yesu inaone mema. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu ongea na Mungu wako, mwambie Baba naomba unitakase. Ongea na Mungu wako, omba tu utakaso. Mwambie Baba, ninaomba msamaha kwa lolote. Naomba Mungu wangu unihurumie. Naomba Mungu wangu unirehemu katika jina la Yesu. Naomba Mungu wangu unitakase katika jina la Yesu. Naomba Mungu wangu ukutane na shida yangu. Naomba Mungu wangu jioni leo takasa moyo wangu. Inawezekana kuna mtu umemuudhi. Leo mchana nilikuwa na dadangu mmoja, kuna mtu amemfanyia kitu kibaya, ameenda kuharibu faili lake kwenye ofisi. Akaniambia leo nikifika mimi naenda kummaliza. Mpendo, usipambane na mtu. Inawezekana kuna mtu amekukwaza. Umekuja kanisani nataka kuharibu ibada yako. Usikubali kuharibiwa ibada na shetani. Amua kupambana na shetani ili kwamba Yesu Kristo mwenyewe aweze kuonekana kwa ajili ya maisha yako, ili kwamba Yesu Kristo mwenyewe aweze kwenda kufanya kitu cha tofauti kwa ajili ya maisha yako. Kwa unapoenda kuomba utakaso leo, kuna jambo litaendelea kwenye maisha yako kwa ajili ya utakaso na uponyaji katika jina la Yesu. Hebu ongea na Mungu wako, ongea na baba yako asubuhi jioni leo katika jina la Yesu. Mwambie Baba, naomba neema, naomba utakaso, naomba kibali katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika, unabaki kuwa ni mwema katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa neno lako, asante kwa roho ya uzima ambao Mungu umeikusudia jioni leo. Pokea sifa na shukrani Mungu wangu, pokea heshima na utukufu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, ninaomba utakaso wa roho yangu, naomba utakaso wa mwili wangu, naomba utakaso wa nafsi yangu. E Bwana, naomba unisamehe. Baba, nihurumie, nitakase jioni leo. Ninatubu kwa lolote ambalo nimefanya kinyume cha mapenzi na makusudi yako. Ninaomba unirehemu Bwana, ninaomba unitakase katika jina la Yesu. Naomba ukutane nami Bwana, naomba ukutane na shida yangu Bwana, naomba unirehemu Mungu wa mbingu na nchi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu ongea na Mungu wako, usiache kuongea na Mungu wako jioni leo katika jina la Yesu. Basi simama, simama mbele. Simama mbele. Hiyo acha tu. Wewe acha tu.
Na mimi huo wimbo hataomba damu ya Yesu ipate kushindia kila jambo. Inashinda yote.
Damu yenye nguvu inashinda yote.
Inashinda yote.
Damu ya Yesu
Haleluya.
inashinda yote.
Inashinda yote.
Damu yenye nguvu inashinda yote.
Inashinda yote.
Damu ya Yesu inashinda yote.
Inashinda yote.
Inashinda yote.
Inashinda yote. Inashinda yote. Inashinda yote. Damu
Inashinda yote.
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 Hallelujah.
Haleluya. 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 Hebu mwabudu Bwana jioni leo. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nisome maandiko mawili matatu ili muweze kuelewa tendo ambalo tunaenda kulifanya jioni ya leo. Cha kwanza ni Mathayo sura ya 26 ule mstari wa 26. Anasema, nao walipokuwa kila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akamega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa nini? Akasemaje? Na baadaye akasema ule mkate ni nini? Kwa sababu kuna watu wanachanganya mambo. Nataka uelewe tu lugha ya Biblia. Kwa unapoenda kushiriki mkate baada ya kuombewa, sio mkate tena, unakuwa nini? Mwili wa nani? Na Isaya 53:5 anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ibada ya meza ya Bwana ni ibada ya uponyaji. Hairuhusiwi shetani yoyote, pepo lolote, jini lolote kubaki kwako tumekula meza ya Bwana. Ndio maana nimekutaka uombe msamaha kwanza, kwa sababu usishiriki meza ya Bwana bila kutubu, utapata shida. Ni moto ulao. Katika mambo machache unatakiwa yajue katika ufalme wa mbinguni ni meza ya Bwana. Ina nguvu ya kufukuza mapepo. Unapokula mwili wa Yesu, kuna vitu vinatoka ndani mwako. Ule mwili unapoingia katika mwili wako, ni kwamba kuna nguvu inaingia, ujasiri kwa ajili ya ushindi. Ndio maana ukila meza ya Bwana, acha dhambi. Usije ukatoka kula meza ya Bwana unaenda kutenda dhambi, utakufa. Tutakuombea na huwezi kupona. Unaposhiriki meza ya Bwana, unamshiriki Yesu na msalaba wake. Yesu alikufa kwa nini? Alikufa kwa sababu Mungu hapendi dhambi, akaamua kumtoa mwana wake ili tuache dhambi. Sasa sio kwa nguvu zetu, kwa msaada wa nani? Sikiliza kwa makini. Anasema Baada akashukuru, akawapa akisema, anasema akakitoa kikombe. Mbele yetu kuna kikombe, sikiliza kwa makini. Anasema akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hili, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? Damu ya Yesu ni mkataba kwamba Mungu anapokuangalia wewe akuoni, anamuona nani? Anamuona nani? Yesu. Mungu akikuangalia wewe hawezi kusaidia kwa sababu una dhambi, ni mchafu. Lakini akimuona Yesu anakuona nini? Umetakaswa. Kwa hiyo Yesu ni kioo cha Mungu kwa ajili ya kuondoa dhambi, kwa sababu wanadamu wana mapungufu, lakini Yesu anaondoa upungufu na kuingia yeye. Wakisema wewe mwenye dhambi, Yesu anakuja mbele. Huyu ana dhambi, nimekufa kwa ajili yake. Kuna nguvu katika mwili wa Yesu kwa ajili ya uponyaji. Kuna nguvu katika mwili wa Yesu kwa ajili ya nini? Kuondolewa nini? Kwa unaposhiriki meza za Bwana mara kwa mara katika ibada za Ijumaa, acha, muombe Mungu akusaidie, acha dhambi ili Mungu afanye mambo yake anataka kufanya kwa ajili ya maisha yako. Dhambi inakupa wewe nafasi ya kumzuia Mungu asiingie kwenye maisha yako. Inamzuia, inamfukuza Mungu. Kwa unaposhiriki leo, amua kuishi maisha ya kumtegemea Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia kwa mstari wa Yohana 4:13. Naomba nisome. Anasema Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, lakini yoyote atakayekunywa maji haya ninayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchem za maji yakibubujika uzima wa milele. Huwezi kushiriki meza ya Bwana afu unaumwa. Marufuku. Kama umeshiriki meza ya Bwana leo, ugonjwa waambie sikutaki. Haiwezekani ukaendelea kukaa na ugonjwa. No! Kataa. Pinga ugonjwa wote. Usikubali. Tuombe. Baba, tunakushukuru jioni. Saa kama hii kutana na wanafunzi wako, na mbele yako kulikuwa na mkate pamoja na divai. Ukashukuru. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mkate huu. Tunashukuru kwa ajili ya divai hii. Tunaposhukuru tunaomba mikate ambayo imeshikwa katika mikono ya wanadamu, Baba, ibadilike sasa katika jina la Yesu, ikawe ni mwili wa Yesu Kristo. Kila anaenda kula, Baba ninaomba, Baba ninaomba, pepo lolote ndani yake toka katika jina la Yesu. Jini lolote, magonjwa na malazi yote, moto wa Mungu mhukumu sasa. Baba, ni marufuku mtu kushiriki meza na nguvu za giza zikaendelea kuwa ndani yake. Ninaomba yoyote anayeshiriki mkate huu, anayeshiriki damu hii, naomba moto uingie ndani ya mwili wake kwa ajili ya uponyaji. Baba, ninaomba mkate huu na damu hii vikapate kuwa ni mvuto kwa ajili ya baraka, mvuto kwa ajili ya mabadiliko, mvuto kwa ajili ya kuinuka, mvuto kwa ajili ya ushindi wa dhambi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba watu wako wanaposhiriki, asiwepo mgonjwa katikati ya kusanyiko hili, asiwepo mtu wa kufa kabla ya wakati katika kusanyiko hili, wakapokea uzima ndani ya mili katika jina la Yesu. Hivyo ninatamka mikate hii sio mikate tena, bali ni mwili wa Yesu Kristo. Natamka divai hii sio divai tena, bali ni damu ya Yesu. Watu wako wanaposhiriki, Baba, kwa umoja wetu, ninaomba roho ya uponyaji ikashuke ndani mwao. Ninaomba roho ya perfume ya kimungu kwa ajili ya mafanikio ya maisha ikashuke ndani mwao, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tunaamini tuseme amen kwa jina la Yesu. Naomba upite mbele uweze kuchukua mkate tafadhali, katika jina la Yesu. Naomba upite mbele tafadhali pamoja na divai, kisha nakupa maelekezo.
Damu yenye nguvu, oh, inashinda yote. Damu ya Yesu, oh, inashinda yote. Kweli
Yeah, endelea kuimba wimbo huu tafadhali mpaka nakupa maelekezo.
inashinda yote. Oh, inashinda yote. Inashinda yote. Oh, inashinda yote. Oh, inashinda yote.
Shinda yote, haleluya. Ole pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa mateso makubwa kwa ajili yangu. Mkononi mwangu Baba nimeshika mwili wa Kristo ukithibitisha mateso na maumivu aliyopata. Baba, neno lako nasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Ninaomba Mungu wangu, napokula mwili huu, nguvu ya kushinda magonjwa yote ikashuke ndani mwangu katika jina la Yesu. Baba, naomba napokula mwili huu, nguvu ya kushinda dhambi ikashuke ndani mwangu katika jina la Yesu. Baba, naomba kama kuna jambo lolote, kama kuna dawa yoyote, kama kuna uchawi wowote ambao uko ndani yangu, ninaomba napokula mwili huu, moto wa Mungu ukaangamize na kuyeyusha uchawi wowote, ushirikina wowote katika jina la Yesu. Baba, ninaomba, naomba ushike tumbo lako ninapoenda kushiriki mwili huu. Shika tumbo lako, sema: Baba, naomba napoenda kushiriki mwili huu, kama kuna sumu yoyote katika tumbo langu ikapate kufa kwa jina la Yesu. Kama kuna nguvu yoyote ambayo imepandikizwa katika tumbo langu ikapate kutoweka katika jina la Yesu. Ninakula mkate huu, ninakula mwili huu kwa imani katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mwili unapoingia ndani mwangu nikapate nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Yesu aliposhinda magonjwa, aliposhinda kifo. Baba, ninaomba ule mwili ambao uliweza kuamka saa 6 usiku, usiku wa manane kwa ajili ya maombi, ninaomba Baba, napokula mwili huu, nguvu ya kuamka usiku wa manane ikashuke juu yangu katika jina la Yesu. Nisio wa kawaida tena, niingie kiwango kingine cha kutukuza, kukuomba na kuabudu wewe Baba, katika jina la Yesu. Ninamkemea yule mharibifu. Ninaomba anapokutana na mkate huu akapate kufa, anapokutana na mwili huu akapate kufa katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante, maana wewe ni mwema. Ninakula sasa mwili huu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shiriki mwili tafadhali. Naomba ushike damu sasa. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, katika mkono wangu nimeshika damu. Baba, naiona hii damu ikichuruzika pale msalabani, damu kwa ajili ya ushindi, damu kwa ajili ya uweza. Baba, naomba damu hii ya Yesu Kristo ikasimame katikati yangu na dhambi yoyote na kuibomoa katika jina la Yesu. Naomba damu hii ya Yesu Kristo ikasimame katikati yangu na matatizo yoyote ya maisha yangu na kunena mema juu yangu. Jambo lolote ambao ni ovu, ubaya, uchafu katika maisha yangu, kwa sababu ya damu hii ninaomba likasafishike katika jina la Yesu. Baba, napokunywa damu hii ninaomba nipokee pafyumu nzuri ya kuvutiwa mbele za watu katika jina la Yesu. Baba, naomba napokunywa damu hii ninaomba nikapate nguvu ya kusimama tena, kusonga mbele katika jina la Yesu. Napokunywa damu hii naomba nipate ujasiri wa kushinda dhambi. Napokunywa damu hii naomba nipate ujasiri wa kushinda umaskini katika jina la Yesu. Baba, ninaamini kupitia damu ya Yesu napokea uzima, napokea afya, napokea ushindi katika jina la Yesu. Hivyo kupitia damu hii ninaingia agano na Mungu. Mamlaka za mapepo, uchawi, ushirikina hauna nafasi kwangu. Baba, naomba kwa sababu ya damu ya jioni leo, wale waliokuwa wananikandamiza usiku, yale mapepo yaliokuwa yanakuja kwangu usiku wa manane yakapate kurudi na kupigana yao wenyewe.
Katika jina la Yesu. Waliokuwa wamenionea na kulinyanyasa maisha yangu kwa miaka mingi, napokunywa damu hii, ninaomba malaika akapigana nao. Vita sio vyangu, vita ni vyako Baba. Ninaomba wale waliokuwa wanapingana nami Baba wakasambaratike. Chochote kilichokuwa kigumu, naomba kikawe chepesi kupitia damu ya Yesu Kristo. Ninashiriki damu hii katika jina la Baba, katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ushiriki damu tafadhali. Haleluya. Naomba mtu anisaidie hiyo damu ya Yesu. Karindo robosa. Makarinda rabojebe. Keriendo robosebe. Kerinda raboseba. Wape watu? Kerinda au tuiache tu, tutamia baadaye. Na tusafisha. Inatusafisha. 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 Inatusafisha damu. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Amen. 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 Mungu awabariki. Nyosha mikono yako miwili juu. Reke masiondo robosha. Baba, asante kwa ajili ya watu wako ambao wamekuja jioni leo. Hawajaja bure. Baba, tazama, kulikuwa na mikate mitatu, mikate mitano na samaki watatu. Wale watu walipokula walishiba na wakasaza. Watu hao wamekula chakula cha uzima jioni leo. Mkate huu sio wa kawaida, bali ni mwili wa Yesu. Damu hii si ya kawaida. Umesema Bwana, chemchemi ya uzima itakuwa inatoka ndani mwao. Kwa sababu ya ibada hii, naachilia neema Baba ya uzima katika maisha yao kwa jina la Yesu. Ninaomba mikono hii Bwana ikawa ni mikono ya baraka. Mikono hii Bwana ikawa ni mikono ya utajiri. Mikono hii Bwana ikawa ni mikono ya mafanikio katika jina la Yesu. Watu wako wanapoenda kutii neno lako na kuanza kuomba saa 6 usiku, ninaomba aina yoyote ya matatizo katika maisha yao ikafutike ndani ya masaa 24 kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, kawakumbuke watu wako. Wamekuja usoni kwako Bwana, sio usoni kwangu. Wewe ndio umeniita kwenye madhabahu hii. Lithibitishe neno lako katika maisha yao. Naomba neema Bwana ikashuke juu ya uhai wao. Naomba neema ikashuke juu ya familia zao. Naomba neema ikashuke juu ya maisha yao. Watu watakapoona wakasema ni wale ambao wamemwamini Kristo na Yesu anawafanyia mambo makubwa. Wakumbuke Bwana. Kumbuka sadaka zao. Kumbuka kuja kwao nyumbani mwako. Naomba kila mmoja akalindwe na yule mwovu. Waepushe na mauti. Waepushe na dhambi. Baba, ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.